Ni imani gani rais wetu alikuwa nayo kuwateua akina sijui Millicent Omanga, akina sijui Mwaura Itumbi, watu ambao vinywani mwao ni matusi tupu? Nina hakika ya kwamba punda alikuwa ameongezewa mzigo, wakati mwalimu anaongezewa njugu, askari anaongezewa njugu, lakini wale makamishona 50 ambaye kila mmoja niliona kwamba by the end of the season atakuwa amechukua karibu takribani bilioni 1.5. Basi salamu alaikum watazamaji. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru wanamedia mara nyingine tena kwa kunizolea fursa hii ili niweze kuchangia maudhui yale ambayo niko nayo siku ya leo. Haijawa sadifa, lakini najua kwamba ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Leo asubuhi wakati nilikuwa nasikiza mjadala uliokuwa kati ya mbunge kutoka Mbeere katika Radio Taifa, nilistaajabia sana yale ambayo niliweza kusikia kutoka kwake. Yeye hajaona kwamba koti ilifanya jambo la maana sana wakati ambapo walitupilia mbali ma CAS 50 ambao walikuwa wameteuliwa kinyume na sheria. Nina hakika ya kwamba punda alikuwa ameongezewa mzigo. Wakati nilifuatilia, niliona kwamba kila mmoja wao ma CS house allowance ni 200,000 mshahara kando. Najua kwamba Wakenya hasa, nirudi upande wa walimu, wafanyakazi wengine hawapati hata mshahara ambao unafika robo ya 200,000 hiyo ambayo ni house allowance. Ni jambo la kughadhabisha sana wakati ambapo watu ambao walifeli, watu ambao walikataliwa na watu kutoka maeneo bunge yao wanapochaguliwa au kuteuliwa kama ma CS, nashindwa kama walishindwa pale mashinani kuweza kufanya kazi ambayo ingeonekana ili waweze kuteuliwa mara nyingine, wakatupiliwa mbali. Ni imani gani rais wetu alikuwa nayo kuwateua akina sijui Millicent Omanga, akina sijui Mwaura Itumbi, watu ambao vinywani mwao ni matusi tupu? Mi nashindwa kuelewa. Nalilia walimu upande mwingine tena mara nyingine. Kwa nini niseme hivi? President Ruto katika maongezi yake akiwa katika kampeni alisema hivi, kama si mwalimu wake, na alimtaja kwa majina ingawa nimesahau kidogo, ambaye alimfunza huko shule Elani, kitu kama hiyo, akasema kwamba kama si yeye singekuwa mahali nipo, singekuwa president leo, ama singekuwa nagombea president. Kwa hivyo nitakapo faulu nitaangalia walimu, nitaangalia walimu sana na askari. Lakini napoangalia sasa hivi kulingana na uchumi, ile asilimia ambayo nimesikia walimu wanaongezewa, ninahuzunika sana na hiyo. Mwalimu anaongezewa njugu, askari anaongezewa njugu, lakini wale makamishona 50 ambaye kila mmoja niliona kwamba by the end of the season atakuwa amechukua karibu takribani bilioni 1.5. Kumbuka CS ako na assistant wake pia pale, ako na katibu pale, yani ako na security yake pale. Hao wote wanalipwa na state, na hizo ni pesa za mwananchi wa kawaida, ushuru ambao tunatoa. Ipo haja gani tena waongezewa ma CS wengi ambao wanachukua pesa zile ambazo tunatoa kama ushuru ili tuweze kumaliza hayo madeni ambayo tunaambiwa yapo na si hatuyajui? Wangetokezea vizuri watuambie kwamba madeni ambayo nchi yetu iko nayo ni haya na haya, na nchi ambazo zinatudai ni hizi na hizi, na ile mikakati ambayo tumechukua ni hii. Wakati mwingine nilisema kwamba nilighadhabika kuona kwamba mwananchi wa kawaida ambaye hana kazi Hana kazi, anaambiwa kwamba aongeze 500 juu ya kutokuwa na kazi. Sasa mimi nashangaa atoe wapi 500 aongeze kwenye NHIF? Juzi niliangalia kwenye runinga nikaona kwamba kuna mzee fulani ambaye alikuwa ametapeliwa kutoka kwa NHIF, alidanganywa akapelekwa hospitali akadungwa sindano moja kwenye paja. Baadaye ikasemekana alifanyiwa upasuaji kwenye paja ambapo ilimgharimu 150,000. Wamefuatilia matapeli kama hao ndio watuambie kwamba hii tax ambayo tunatoa, ushuru ambao tunatoa uko na mwelekeo, ama ni kutoa tu na kuweka kwingine. Mimi naghadhabika na wale ambao saizi wanalalamikia koti. Koti ifanye kazi yake, imefanya kazi yake, wamefuata sheria. Wale ni watu wasomi, wamefuata sheria, sio kwanza kusema kwamba kama sasa mbunge wa Mbeere alikuwa anasema asubuhi kwamba wale ambao Rais Ruto amechukua kama CS ati ni wale walikuwa kwenye kampeni naye, wale ambao wanajua mahitaji yake na matakwa yake, vile ambavyo anataka kusaidia Wakenya, mbona pasi wakafeli? Iwapo walikuwa wanajua matakwa ya Wakenya, mbona Wakenya hawakuwachagua? Sababu wale 50, niambie ni nani ambaye aliweza kuchaguliwa pale? Ni nani aliweza kuchaguliwa? Rais Ruto alipokuwa ana wale 27, wakati Rais Ruto alikuwa katika kampeni yake alishtumu upinzani, alishtumu baba, akashtumu Uhuru, akasema kwamba Uhuru ni kazi wanatafutia vibaraka wengine, wanatafutia vibaraka kazi. Wakati rais wetu alichukua, naona amepatia Musalia cheo kingine ambacho hakikuwa. Sasa ameunda vyeo vingine. Sasa kati ya Raila na rais wetu ni nani alikuwa anadanganya wananchi? Ni nani alikuwa anadanganya wananchi kweli? Sababu naona saizi ameunda vyeo kadha wa kadha ambavyo havikuwepo, na sisi tulitarajia vile alikuwa amesema yeye akiingia atapunguza hata, lakini naona ameongeza zaidi. Kwa hivyo sitakuwa na mengi, lakini nataka kusema hivi: walimu waangaliwe, askari waangaliwe, wafanyakazi wengine wote waangaliwe. Pia wale wanafanya, nilikuwa nimesahau kidogo, kuna watu ambao wanafanya kwenye kampuni, wao ni nani anawalilia? Mtu alianza kazi mwaka wa 1987 akaanzia 5,000, saizi analipwa 7,000. Jamani, ye ni nani anamtetea? Na huyu ni mwananchi ambaye pia anatoa ushuru. Jamani, serikali iangalie kila sekta, na ninasisitiza hivi, Sabasaba maandamano ni lazima, tutaandamana sababu maisha yamekuwa magumu. Tuliahidiwa kwamba baada ya miezi 3 maisha yatakuwa yamepungua, gharama itakuwa imepungua, unga utakuwa umepungua, sukari itakuwa imepungua, lakini kila kitu kimeongezeka maradufu. Mahali popote wanaponisikiza, na nirudie kwamba mimi ni mzee, si mtoto. Nimekuwa enzi za Kenyatta, nimekuwa enzi za Moi, nimekuwa enzi ya Kibaki, nimekuwa enzi ya Uhuru, na sasa niko katika enzi ya nani? Ya Mheshimiwa Ruto. Kwa hivyo nimeongozwa na marais watano. Huu ndio wakati nimeona vioja na vioja mahakamani. Tujirekebishe, tuambie wananchi ukweli. Call a spade a spade and not a big spoon. Call a goat a goat and not a small cow. Wacha tusemezane ukweli na tuongee ukweli, na koti yetu tunawaheshimu, waendelee na kazi yao bila kuogopa. Asanteni kwa kunisikiza na Mungu awajalie neema zake.